Moto fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
Usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
Usikate tamaa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yaani Kwarara Media Education Center, chini ya Idara ya TEHAMA katika Elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Unasikia bakora hizo? Leo hakwendeki.
Twende hivyo hivyo.
Nye. Sogeeni huku bwana, tumalize kazi. Mnachelewa chelewa kila siku. Tunataka tukaingia madarasani jamani, tukasomeshe.
Asha, bora twende hata kama tutapigwa.
Oh. Fatuma, mi siogopi kupigwa. Lakini tutapigwa hivi mpaka lini? Kila siku nachelewa, halafu siulize sababu za kuchelewa. Ah, inaniuma hii mie sa Fatuma.
Asha, mie nakwenda, haidhuru nipigwe. Siwezi kurudi nyumbani, wazazi wangu wakali sana.
Na mie pia kwetu hawataki upuuzi, lakini kwa hili narudi nyumbani. Leo na iwe itakavyokuwa, mimi narudi nyumbani.
Sawa, lakini fikiria tena Asha.
Oh, mimi narudi.
We Fatuma, hebu njoo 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 huku.
Na mwalimu.
Haraka. Kengele ya kipindi ishaanza tayari.
Nakuja mwalimu.
Kuja hapa, kuja hapa.
Mwalimu nisamehe, usinipige. Nisamehe, leo nimechelewa kuamka mwalimu.
Sikusamehe. Njoo, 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 njoo. Nikusamehe?
Ndio mwalimu.
We Fatuma, siku hizi mkorofi kweli kweli. Juzi moja nilikuita nikutume ukajifanya kama hukunisikia hivi. Njoo, sogea, sogea, sogea.
Mwalimu, sirudii tena tabia hiyo. Leo nakuomba unisamehe mwalimu.
Una mbwembwe siku hizi. Haiwezekani nikusamehe. Wenzio tayari wote nishawapatia adabu hapa. Njoo, njoo, sogea, sogea.
Sawa mwalimu.
Karibu, nakuja. Aka Asha, vipi? Salama, mbona umerudi? Unaumwa au?
Shikamoo mama.
Marhaba.
Mimi mama la siumwi, ila kumetokea matatizo kidogo.
Haya, matatizo gani tena?
Sio makubwa mama, matatizo kidogo tu.
Haya, niambie hicho kilichojiri mpaka muda huu wa masomo wewe ukarudi nyumbani.
Mama, kama unavyojua huku kwetu mbali, halafu daladala shida huku mama. Kila siku mimi napigwa. Walimu hata ukiwaambia hawakusikilizi. Mama, nishachoka mi mama, nishachoka na makajo ya kila siku. Mi mama nitaacha skuli sasa.
Asha mwanangu.
Naam.
Tatizo ni hilo tu au kuna jengine?
Hili ndio mama tatizo.
Kama ndo hilo, ngoja nijitayarishe twende huko skuli tukaijue mbivu na mbichi.
Sawa mama.
Je, kitatokea nini huko skuli baada mamake Asha kufuatilia tatizo la mwanawe? Endelea kufuatilia.
Mama, chumba cha walimu kiko upande ule.
Oh.
Sasa hivi mapumziko atakuwa wako kwa ndani kule.
Haya, twende haraka basi, muda unakwenda. Ushakosa vipindi vinne tangu asubuhi.
Mama, lakini si kosa langu. Unajua mimi napenda sana kusoma.
Ni kweli mwanangu, napenda kusoma, ila leo umefanya kosa kubwa. Mwalimu hakupigi bure mwanangu, ila hiyo ni njia moja ya kujifunza na kutaka uwe na tabia njema mwanangu.
Ndiyo mama, lakini mwalimu Ali mama kazidi. Anapenda sana kutuadhibu. Ukifanya kikosa kidogo tu anakuadhibu. Tena kisasi chake mama hakimaliziki.
Ah, na nyewe watoto wa siku hizi hasa hamna ustahimilivu hata kidogo.
Mama.
Walimu ni sawa na wazee wenu, wanakutakieni mema hao.
Sawa mama, basi bora mama tuanze ofisi ya mwalimu mkuu akamfahamisha tatizo langu. Ofisi yake ile pale.
Ah, Asha, mimi nahisi bora tuanze kwa mwalimu wako wa darasa. Yeye atakuwa anafahamu mambo mengi kuhusu wewe.
Mama, mwalimu wangu wa darasa ndo alitaka kunipiga nikakimbia.
Oh.
Alafu unaniambia tuende kwake. Ah mama, mimi bora hata unihamishe skuli mama, au nitoroke. Nitatoroka niache skuli sasa.
Usijali mwanangu. Mimi naweza kuzungumza naye vizuri tu na hasira zake zote zikatulia. Si vyema mwanangu kuhamahama skuli.
Haya mama, sawa twende.
Salamu alaikum mwalimu.
Wa alaikum salam. Asha, vipi mbona umechelewa sana leo?
Naam. Shikamoo mwalimu.
Marhaba, ilikuwaje?
Mwalimu, kwa tatizo kidogo ndo nimekuja na mamangu hapa.
Okay, mama karibu.
Asante sana, nimefurahi kuonana na wewe.
Haya, asante. Mimi ndo mwalimu wake Asha. Ehe mama, kuna tatizo gani kwani?
Ah, tatizo lipo mwalimu. Huyu mwanangu mara nyingi huwa anachelewa kufika hapa skuli, na tatizo lake kubwa ni kuwa tunaishi mbali sana na skuli.
Ehe. Hey. Ah, hilo si tatizo kubwa mama. Kweli Asha ana tabia ya kuchelewa chelewa, lakini inshallah tutalizungumza.
Mwalimu,
Naam.
Asha leo alikuja skuli kama kawaida, lakini hakuingia ndani, aliogopa kupigwa na ndiyo maana karudi nyumbani.
Ehe.
Kweli mwalimu, ilinibidi nirudi nyumbani.
Ah, mama, hawa ndo tabia zao. Wakishachelewa haweshi dharura. Na ukisema uwasikilize, ah, mbona tutaharibikiwa?
Ni kweli, ila leo nimekuja kutoa taarifa ili mjue tatizo la mwanangu Asha.
Lipi tena mama?
Anakaa mbali huyu na usafiri ni mgumu.
Ah, kama ni hilo mama, ombi lako litafanyiwa kazi. Asha, wewe wahi, nenda zako darasani.
Naam. Sawa mwalimu.
Ehe, halina tatizo mama. Tuko pamoja.
Asante sana mwalimu kwa kunisikiliza. Mimi nitajitahidi kumtoa Asha mapema, lakini unajua tena tusaidiane ili watoto wenye dharura kama hizi na wao wasome kwa utulivu na amani.
Hakuna tatizo mama, ni muhimu ni kujua.
Baadaye mama.
Sawa.
Haya mama, safari njema, tuko pamoja.
Haya, asante.
Hapa hali haribiki jambo inshallah.
Kwaheri.
Asante.
Haya haya.
Msikilizaji, tumeyasikia mazungumzo ya mzee pamoja na mwalimu kutokana na changamoto ya mwanafunzi anayekaa mbali na skuli. Je, hatua gani zitachukuliwa baada ya mazungumzo hayo? Twende pamoja.
Mwalimu Ali,
Na maalim.
vipi salama? Naona muda mwingi ulikuwa na mzee wa mwanafunzi pale. Kuna nini tena kilichotokea?
Salama sana. Ni jumla ya kazi yetu. Salama sana maalim. Asha yule kachelewa akarudi kwao.
Ndiyo. Sawa sawa.
Sasa ndo kaja na mama yake kuhusu ile kesi yetu ya asubuhi tuliwapiga wachelewaji.
Sasa huyo mzee wake ndo kamrudisha skuli?
Ndiyo kamleta, lakini anadai mwanawe anakaa mbali. Kwa hivyo watoto kama hao wafikiriwe wasipewe adhabu.
Ah, kwa hilo haliwezekani.
Nilimsikiliza tu.
Yaani mwanafunzi achelewe halafu aachiwe tu. Ah, bora amchukue mwenyewe akamfundishe kwake.
Ah, mimi nimempa moyo kwa sababu sisi ndo walimu. Lakini kimsingi wale wanajichelewesha makusudi. Hapa ni adhabu kwenda mbele tu, asishughulishe.
Kweli.
Yule Asha ana shoga yake anaitwa nani huyu Fatma, anaitwa Fatma.
Ah, Fatma.
Wanapenda sana kufatana fatana yule.
Naye mchelewaji huyo
Nishamjua yule, nishamjua. Anapenda sana kusoma yule.
ndiye hasa yule. Kiukweli wako vizuri, mahodari, lakini wanajisikia sikia. Siku moja nilimwita huyu Fatuma huyu. Hii tena si kawaida. Hawa wanafunzi bwana, ukichekacheka nao kidogo tu, wale wanaweza kukuadhirisha mbele ya watu bwana, lakini ukiwapa adhabu, wanatulia kwenye mstari.
Sawa Mwalimu Ali, nawahi kipindi.
Haya, tuko pamoja.
Mwalimu Ali, kipindi chako.
Naam.
Kipindi chako sasa hivi.
Sawa, nakuja. Nachukua vifaa kidogo tu.
Haya, sawa.
Nyote simama juu. Kaza mguu. Heshima kwa mwalimu.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba vijana, hamjambo?
Hatujambo.
Asanteni, kaeni kitako.
Asante mwalimu.
Haya, kabla hatujaanza kusoma nataka tuzungumze kidogo.
Sawa mwalimu.
Wanafunzi wangu,
Naam mwalimu.
Hapa skuli mmekuja kusoma na kujifunza mambo mengi mbali mbali. Mnalijua hilo?
Ndiyo.
Ndiyo.
Kama lipi?
Kuheshimu walimu.
Ehe, kwa ufupi tabia njema, kuwaheshimu walimu, kusaidiana wenyewe kwa wenyewe na mambo mengi mengine mengine. Mnalijua hilo lakini?
Ndiyo.
Ndiyo
mwalimu.
Sawa. Ehe, endapo mnakosea, ni wajibu wetu sisi kukurekebisheni kwa kupewa viadhabu vidogo vidogo. Kwa hivyo mnaporekebishwa na kupewa adhabu ndogo ndogo, msione kama mnaonewa. Hii ni nafasi ya kujifunza kwenu.
Sawa mwalimu.
Mwalimu, Unayosema ni kweli na tuko tayari kurekebishwa, ila tuna ombi moja tu kwenu.
Naam. Ombi gani tena Fatuma?
Tunaomba tupunguziwe adhabu za bakora na tupewe adhabu mbadala.
Mwalimu, Tutajitahidi kufuata sheria za skuli pamoja na kuwasikiliza wazee na walimu wetu.
Naam. Hicho cha msingi sana kabisa.
Sasa mwalimu.
Hilo ni la msingi. Wanafunzi wangu, Nimefurahi sana kwa maoni yenu, lakini nitajitahidi kuyafikisha kunakohusika, na hakika tutayafanyia kazi na iwe faida kwetu na kwenu wanafunzi wangu.
Naam. Sasa mwalimu.
Mpenzi msikilizaji, kwa pamoja wazee, walimu na wanafunzi wanaposhirikiana, changamoto nyingi zinaweza kutatuka katika skuli kwa njia ya amani na kuleta mafanikio katika jamii yetu. Kwa heri.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi.
Songa, songa mbele, songa.
Usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi.
Songa, songa mbele, songa.